Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatano tarehe 15 mwezi wa 5 2024, juma la saba la kipindi cha Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 28 hadi ya 38. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Siku ile Yesu alisali akisema, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza. Wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetumizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwenguni umewachukia, kwa kuwa si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa wasikilizaji, karibuni tusikilize tafakari ya masomo yetu. Katika somo la Injili tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akisali kumwomba Baba neema ya kuwawezesha mitume na wafuasi wake kudumu na kuwa macho katika imani ili waweze kuvumilia magumu yote watakayokumbana nayo. Katika sehemu ya Injili tunajifunza mambo yafuatayo. Umuhimu wa sala katika maisha yetu. Yesu anasali kwa Mungu Baba. Anatuonesha uhusiano wa karibu kabisa uliopo kati yake na Mungu Baba katika kufanikisha kazi ya ukombozi wa mwanadamu aliyotumwa na Mungu Baba kuifanya. Yesu Kristo alifanikiwa kuitekeleza kazi hiyo kwa kuwa yeye na Baba walikuwa wamoja. Ni hivyo hivyo Mtume Paulo anawasisitiza Wakristo wa kanisa la Efeso katika somo la kwanza kuendelea kudumu pamoja katika maisha ya sala na kama njia pekee ya kudumisha mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu na kufanikiwa katika kushinda changamoto wanazokumbana nazo. Katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2559, Mama Kanisa anatufundisha maana ya sala, kwamba sala ni kuinua mioyo yetu kwa Mungu na kuongea naye. Kwa mfano wa Yesu Kristo anaposali, tunajiuliza swali: kama Yesu Kristo ambaye ni Mungu anasali, sisi ni kina nani hata tusisali? Hivyo basi, tunaalikwa kusali kila mara bila kuchoka, ili tusimezwe na malimwengu na hivyo kupoteza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu. Umoja wa kanisa. Yesu Kristo alisema na alitaka iwe hivyo kwamba nilipokuwapo pamoja nao, Mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Mojawapo ya matokeo ya kuhama kutoka Pasaka ya Kiyahudi na kuingia katika Pasaka ya Kikristo ni uwepo wa jumuiya moja ya Wakristo isiyokuwa na mgawanyiko, yaani kanisa ambalo linatuweka sote katika umoja ambao utafanana na umoja uliopo kati ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Baba. Na umoja huo kama utakuwepo kati yetu, tutawafanya watu wengine pia wamsadiki Kristo kwamba ndiye aliyetumwa, na hivyo watu wengine ambao sio wa kundi letu watavutwa kuja kwa Yesu na kulifanya kuwa kundi moja. Mgawanyiko katika kanisa husababisha watu kutokumtambua Kristo. Yesu Kristo anasali kutuombea umoja huo udumu. Lakini pia Mtume Petro anawahimiza Wakristo wa kanisa la Efeso kudumisha umoja huo ili Kristo aendelee kutambulika. Nasi pia tunaalikwa na Mama Kanisa kudumisha umoja huo kama inavyosisitizwa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano, hati inayohusu ekumeni. Fadhila ya unyenyekevu. Yesu anaposali kwa Mungu Baba anatufundisha fadhila ya unyenyekevu. Pia Mtume Paulo katika somo la kwanza tunaona kwamba anatufundisha fadhila hii kwa kupiga magoti na kusali pamoja na jumuiya ya Wakristo wa Efeso anapowaaga. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 36. Nasi kanisa linatufundisha tendo hili la kupiga magoti kama ishara ya kumwabudu Mungu na kujinyenyekesha mbele yake. Ishara hii ilifanywa wakati wa maadhimisho ya kiliturujia kuonyesha tendo la kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo na kabla ya kumpokea katika Ekaristi Takatifu. Baada ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, kanisa linatupa ishara nyingine ya kumwabudu Yesu Kristo katika Ekaristi Takatifu kabla ya kumpokea katika Ekaristi Takatifu, ambayo ni kuinama sana au kuinama mwili. Rejea uratibu mkuu wa misale ya Kiroma namba 277. Hivyo nasi tunaalikwa kila mara katika maadhimisho ya misa takatifu kuonyesha ishara ya unyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kupiga magoti wakati tunaposhiriki mafumbo matakatifu na maadhimisho ya kiliturujia. Hivyo tumwombe Mungu aendelee kutujalia neema zake ili tupate kudumu sote katika imani moja ya kanisa ambayo kwayo Kristo ametuleta pamoja na hatimaye tupate kufika pale alipo yeye. Tafakari hii imetolewa kwenu na mimi Frateri Deodati Silayo wa Jimbo Katoliki la Moshi, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.